Ebana, mambo vipi? Katika story za town ukipita kwenye page za kijamii, takuwa nazungumzia Instagram, Facebook lakini pamoja na Twitter. Utakutana na story kuhusiana na Rayvanny lakini pia na Harmonize, ambako Harmonize bwana ameweza kuzungumza jambo kuhusiana na uhitaji wa kuwa na mwanamke karibu sana. Lakini pia Rayvanny tunamzungumzia Vanny Boy, Vanny Chui, bana naye ameonyesha shauku ya kuitamani ndoa. Kwani nini ambacho kilimshinda kutoka kwa Faima ambaye alikuwa akiishi naye kabisa? Na juzi kati pia tukaona kwenye page ya Instagram ya Paula akaweza kujibu swali la mshikaji kwamba anaolewa lini, akaweza kujibu akasema mwezi wa 8. Na Rayvanny naye amekuja ametuandikia kwamba he can't wait for his wedding, ambako tunajiuliza ndoa gani tena jamani, kwa sababu Paula ni mtoto bado, sasa inakuwaje? Unaona na vitu vingine kama vile. Tunarudi kwenye tafsiri kwamba unaweza ukawa ni mke wa kumzalia mwanaume, ama tunaweza kusema mwanamke ambaye amezaa na mwanamume fulani, lakini usiwe mke wake wa ndoa. Unaona utofauti ulioko hapo. Hapa tutarudi kuhusiana na Faima pamoja na Paula na Rayvanny kwamba Faima kamzalia Rayvanny, lakini Paula anaweza akabahatika kuiona ndoa pamoja na Rayvanny. Lakini sio hilo tu, Konde Gang mwenyewe masaa matatu yaliyopita ameweza kusema kabisa kwamba the thing ambayo ana miss kwenye nyumba yake ama kwenye Konde Village is a beautiful woman in the village. Unaona? Akasema kwamba hivi, na nukuu kutoka kwenye story masaa matatu yaliyopita, Harmonize TZ amesema "Only thing I miss is a beautiful woman." Aka kimoji cha mdada akasema in the village, si tungekuwa tunashindana hapa. Hiyo ni baada ya kutupostea akiwa anacheza basketball. E bana, kwa namna ambavyo tumeona uhitaji wa Harmonize, matamanio yake, lakini pia matamanio ya Rayvanny, hapa tunagonganisha vitu vinakuwa vimoja kwamba vipi, nini yamewasibu hawa wanaume ambao wote wanatamani wangekuwa basi kwenye mahusiano ambayo ni ya kudumu na sio ya kutangatanga. Guess what? Konde Boy ama Harmonize aliweza kuzungumza kwenye ile exclusive interview ambayo nilikupa fursa ya kusogezea, nikakuuliza kuhusiana na yeye kuweka wazi mahusiano yake. One thing you have to know ni kwamba Harmonize alizungumza na kujeji ya kwamba anatamani sana, yani ile sana matamanio yake ni kupata mwanamke ambaye kwanza kabisa akimpata mwanamke anamweka kwenye private life la kwake, yani inakuwa mahusiano yao ni privacy. Lakini pili, kitu ambacho atakifanya ni kutokupoteza muda tena, ataingia kwenye ndoa na atatafuta mwanamke, na aliomba kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu inshallah ampatie mwanamke ambaye atakuwa ni wa for life yani, na ambaye atamsaidia pia katika kuongeza kipato ama kukuza uchumi, yani kwamba wote watakuwa chacharikaji na watakuwa wameingia kwenye mahusiano ya kulive like a family for a lifetime, sio tena wa kumchezea. Lakini Harmonize huyu huyu aliwahi kufunguka akasema ya kwamba yeye bana, kwa sababu ni msanii ajui kupenda. Ni kweli kwamba Harmonize hajui kupenda, ni kutamani tu, na tunajua kitu ambacho hajakitoa katika mwili wake ni tattoo ya Sarah Michelotti ambayo inaonyesha is the woman ambaye alikuwa anamkubali kinoma noma. Sasa matamanio ya Rayvanny pamoja na Harmonize haya yote yamekuwa gumzo kwenye Instagram page zao, lakini comment mbalimbali za mafans, namna ambavyo wanajaji matamanio hayo ya Rayvanny pamoja na Harmonize, watu wanauliza kulikoni jamani, huku Harmonize anatamani mwanamke wa for a lifetime ambaye atakuwa anacheza naye basketball, lakini pia wana run na wanakula bata kwenye Konde Village kwenye mjengo wake. Lakini pia huku Rayvanny naye pia anaweza kuzungumza na kuweka kwenye hadhara na kuacha kutokuweka privacy ya matamanio yake na kuyaanika hadharani ya kwamba anatamani ndoa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia aweze kufunga hiyo ndoa, na amechoka kusubiri, ndio maana akatuambia can't wait for my wedding yo. And sisi hapa tunarudi tuna respond kutoka kwa Rayvanny, tunamwambia sisi hatuna shida, hiyo ndoa tutaishuhudia kwa macho, na we know ye ni msanii, mambo mengi huwa na happen, na huyo ambaye atakuwa anamuoa ni nani? Tukumbuke kuna Faima ambaye hatujatangaziwa lolote kama amemtalaka ama imekuwaje, lakini pia tukumbuke yuko Paula ambaye sasa hivi ndiye habari ya mjini, kila siku anapostiwa na Rayvanny, yani imekuwa kama penzi ndo yamejulikana leo kutoka kwa Vanny Boy, mtoto kutoka Mbeya, ni kwamba Mnyakyusa huyu ameweza kujua mapenzi leo, lakini ni kitambo amekuwa kwenye mapenzi, amemdate Faima, akampatia mtoto mashallah, lakini bado still ameendelea kuhangaika na mahusiano mengine ama ameamua kumove on na mahusiano mengine, ambako for this time ameweza kumpata huyo mtoto wa kike kutoka kwa Kajala Frida, tunamzungumzia Paula. It's funny, lakini ndio hivyo tunasema it's fun, sometimes inatukupa mkanganyiko, tunashindwa ku dadavua hii kitu imekaaje, why this, why this, why this, unajua eh? Lakini pia tuna mambo mengi sana ambayo tunataka tuyapatie majibu haya ambayo tunayazungumza kuhusiana na wote hawa wawili kuonekana kuwa na matamanio ya kuwa na umiliki wa wanawake wao kama wao. Alianza Rayvanny kuweka kwenye Insta story yake, then akafuata Harmonize ambaye naye pia akaja kwenye Insta story akiwa anacheza ama anafanya mazoezi basketball kwenye Konde Village yake, alafu akasema amesha miss mwanaume kwenye mjengo, amemiss mwanamke kwenye mjengo, kwa sababu mwanaume kwenye mjengo mwenyewe inakuwa shughuli. So mwanaume kwenye mjengo bila mwanamke lazima tu kuna vitu ambavyo anavimiss. Akasema amemiss a beautiful woman in the village, na tungekuwa tunashindana kama angekuwa naye. Tukumbuke Mama Zuleka pia ni mwanamke ambaye amezaa na Harmonize, na Rayvanny naye pia ana Faima ambaye amezaa naye. So hapa tunasema ngoma draw, wote wameweza kuzaa na wanawake wawapo, lakini hawajabahatika kuwaoa na wanatamani wanawake wengine wa kuwaoa ili maisha yaendelee kumove on, life lisonge. Mimi nimekueleza mji huwa always kuna mambo, Instagram kuna mambo, Facebook, Twitter kuna mambo, lakini Rayvanny pamoja na Harmonize wameonekana kama design fulani hivi this life wanashindana ama imekuwaje? Tukumbuke tu wajifunze kutoka kwa bosi wao ambao naye pia kila mwanamke ambaye alikuwa akiingia naye kwenye mahusiano anatupromise kumuoa. Alianza na Wema Sepetu, akaja akafuata bidada za the boss lady, alafu akaja Hamisa, then akaja Tanasha Donna Oketch. Lakini hao wote hajaweza kufanikiwa kuingia nao kwenye ndoa, zilibaki tu promise. At the end of the day zikaja kuwa fake promise above the promise of originality. E bana, mambo yanazidi kuwa mengi by the way, lakini I got the time for you to tell you what is popping kwenye mitandao ya kijamii. Mimi kwa majina yangu wananiita Anita Naeli at DJ Dodo Official kabisa. Unafanya kusubscribe channel yetu YouTube, una turn on notification. Mimi kazi yangu ni kukuentertainia wewe hapo, kusogezea zile stories zote ambazo ni update kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zinagonga vichwa vya habari, yani ulimwenguni kote, tukiangalia vyanzo vya kipolitician, yani kisiasa, lakini kiuchumi pamoja kiujamii, lakini pia tunaangazia elimu na mastori kibao ya wasanii na zile story ambazo ziko popping, ambazo ndio zina roll na roll kwenye mitandao ya kijamii, na hivi ambavyo dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. All of this imesababishwa na digital, yani digitali, lakini pia na globalization. Bye bye.